Naam, mtazamaji na wewe unayetusikiliza kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook Radio Maria Tanzania, Instagram Radio Maria Tanzania, YouTube, TikTok, yote kwa jina la Radio Maria Tanzania. Karibu katika mahojiano haya maalum ambako kwa namna ya kipekee basi Radio Maria Tanzania imepata nafasi ya kipekee ya kufika hapa Huruma Convent, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro. Na imefika kwa ajili gani basi, mtazamaji pamoja na wewe unayetusikiliza? Imefika hapo kwa lengo moja tu, kuzungumza na wajubilei wa miaka 70, miaka 60, miaka 50 na miaka 25. Hakika haijawa safari rahisi, na tunatamani kuyafahamu machache tu kutoka kwao. Na mbele yangu kwa siku ya leo ama kwa wakati huu niko na mgeni ambaye utakwenda kumfahamu vizuri, utaifahamu historia yake na mambo mengine mazuri ambayo ninatamani wewe msikilizaji na mtazamaji uweze kuyasikia. Mimi jina langu ni Eric Pasco Jr. Karibu basi katika mazungumzo haya mazuri kabisa. Ninaamini utapata kitu cha kujifunza. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, anatamani kulifahamu jina lako, kwa faida yake, hebu jitambulishe wewe, jina lako ni nani?
Jina langu mimi ni Sister Eleonora Temu.
Ulizaliwa wapi? Hebu tushirikishe kidogo historia yako. Ulizaliwa wapi? Baba yako na mama yako walikuwa wanaishi sehemu gani?
Nilizaliwa katika parokia ya Kilema.
Ndio.
Baba yangu ni Huberti Maambuya Temu.
Ndio.
Mama yangu ni Sofia Kisoli.
Safari yako ya masomo na elimu ilikuwa ni safari ya namna gani? Ulianza shule na ulisoma shule gani katika darasa la kwanza mpaka darasa la saba?
Bahati nzuri Kilema kulikuwa na mazoezi mazuri ya kuanza shule mtoto akisha kuwa na miaka 6.
Ndio.
6, 7 anaanza chekechea, na kama ana akili nzuri anaendelea kila darasa mpaka anafika darasa la saba kwa wakati, kwa siku zile za kwetu sisi.
Ndio.
Ukifika darasa la saba unaweza kuchukua kuacha shule, manake umejisikia umemaliza masomo, au unaweza kuanza masomo ya ualimu. Walikuwepo masista wazungu wawili wanafundisha method.
Ndio.
Naita masomo haya ilikuwa inaitwa method, maanake masomo ya ualimu.
Ndio.
Ukimaliza masomo haya yalikuwa yanachukua miaka 2 au 3. Ukimaliza na kufaulu vizuri, basi unaanza kufundisha.
Kwa hiyo wewe ulianza shule mwaka gani na ulimaliza mwaka gani elimu yako?
Sikumbuki sasa, akili zimekoroga. Lakini viongozi wetu walikwisha chukua historia yetu wakaiweka kwenye mpango mzuri.
Ndio.
Wanayo ofisini.
Ndio.
Wakati tulipokuwa na akili nzima.
Ndio. Hongera sana sister. Uliisikiaje sauti ya wito kwamba mimi sasa ninapaswa kujiunga na kuwa mtawa wa shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro? Ilikuwaje?
Sikuanza mapema.
Ndio.
Mimi ni mmojawapo ambaye sikujaliwa wito mapema.
Ndio.
Niliingia katika kazi ya kufundisha kwa muda wa mpaka nikawa na umri wa miaka 20. Ule wa mwaka wa 20, kabla ya mwaka wa 20 nilikuwa naangalia maisha ya ndoa.
Ndio.
Na maelekeo yangu yalikuwa kuelekea maisha ya ndoa. Lakini baadaye nikasikia mvuto kuingia katika hali ya utawa kutokana na mwelekeo na maelekezo niliyoyapata kwa kiongozi mmoja wa dini.
Ndio. Ndio.
Basi nikaona nikifuata maisha ya ndoa si vizuri kwangu, kwa sababu nitashindwa kutimiza wajibu zinazotakiwa ili mtu aweze kufikia mwisho wa maisha yake uwinguni. Nikaanza kukataa maisha ya ndoa.
Ndio.
Mawazo yakaelekea maisha ya utawa. Wazazi Baba yangu alikwisha fariki zamani nilipokuwa na umri wa miaka 3.
Ndio.
Nikawa nimeishi kwa bibi.
Ndio.
Karibu na kanisa, ndio maana nimeweza kwenda shuleni kwa urahisi.
Ndio.
Sasa hapo nikamwambia mama, nataka kwenda maisha ya utawa, lakini niende mapema kwa sababu nisiposhinda nitarudi nyumbani nikiwa mzee. Mama alikuwa mwepesi, akaniambia nenda tu, hata mimi ningezaliwa leo ningeenda utawani. Basi nikasikia wepesi, nikaanza kutafuta njia za kuingia utawani. Tulikuwa watoto 6 tulioachwa na baba, wavulana 3 na wasichana 3.
Ndio.
Sasa hapo sijui tulijipanga au ilitokea yenyewe, kila mtu akawa na kaka yake akajisikia huyu ni wangu, huyu ni wangu. Na kina kaka wakajisikia pia kwamba huyu ni wangu, kwa dada huyu ni wangu, huyu ni wangu. Tukabaki kila mtu akikaa na mwenzake. Nikafuata mambo yangu ya utawa, katafuta mambo yaliyotakiwa, mahitaji yaliyotakiwa, njia zilizotakiwa kufuata. Nikawa nimemwelekea kaka mmoja, naye akawa amenielekea pia, tukawa kama sambamba, huyu ni wa huyu. Lakini sasa nikawaza, kwa vile watu wengi huelekea mambo ya kuposwa, nikitoka nyumbani kwenda utawani bila kumaliza wajibu zilizotakiwa, nitamwachia mama mateso.
Ndio.
Na mama mwenyewe alikuwa anaugua ugua mara nyingi, pengine analala hospitali Kibong'oto au mwezi mmoja au wiki 2 anarudi nyumbani akipona. Nikaona nitamwachia mateso, nimalize mashauri yanayohusu hali ya utawa peke yangu kwa kinywa changu, kila mtu asikie mwenyewe, hao wavulana wasikie. Bahati nzuri mvulana mmoja alikuwa seminari anasomea upadri na alifaulu pia kuupata na alifariki akiwa padri. Sasa nikamwambia mama, baada ya kumwambia mama nikaona amejibu vizuri, kaona hata akipata matatizo ataweza kuyamudu. Nikamwambia kaka mkubwa, nataka kwenda misioni, nataka kujisikia kuwa sister. Akaniambia nenda tu. Sasa kaka wa pili niliyehusika naye sikuweza kumwambia kwa mdomo, nimeandika kicheti, nikamwambia nataka kwenda misioni kuwa sister. Na yeye pia akasikia uzito, hakuweza kunijibu, akakaa kimya.
Ndio.
Watatu alikuwa ni mseminaristi, kwa hiyo akisikia nataka kuwa sister kwake ni furaha, maana yake tutakaa huko misioni pamoja.
Ndio.
Basi nilipomaliza mambo yangu tayari ya kuingia misioni, jinsi nitakavyoenda, jinsi nitakavyokaa kule, nimetafuta rafiki kule misioni.
Ndio.
Na washosta waliokuwa wanatufundisha ni Precious Blood Sisters waliokuwa walimu wetu.
Ndio.
Kwa hivyo kwao ilikuwa rahisi na ilikuwa ni furaha kusikia mwalimu anataka kuja kuwa mtawa.
Ndio.
Siku moja nikamwambia mama, kesho naenda misa asubuhi, lakini sitarudi nyumbani. Nikitoka misa naenda misioni. Kwa hivyo akawa anajua kwamba huyu akitoka misa hatanirudia, anaenda zake. Yule kaka aliyekataa kunijibu nikasema nisipoteze muda kukaa naye, Ana sababu zake. Nikaenda misa, sikurudi, nikaishia misioni. Ilikuwa siku ya Jumatatu, Jumamosi. Basi nikaenda, sikurudi. Kule nimeshatayarisha kila kitu, mahali pa kulala, na mwalimu wangu ni sister anayependa watu waje misioni, haikuwa shida kwa upande huo.
Ndio.
Nikaenda nikalala mpaka Jumapili, mpaka Jumatatu, mpaka Jumanne. Yule kaka aliyekataa kunijibu akanijia, akaniambia, nimekuja kwa sababu ya barua yako uliyoniandikia na sikuweza kujibu kwa sababu ilikuwa nzito kwangu kusema ndio.
Alikuwa ni kaka yako wangapi? Alikuwa ni kaka yako wangapi?
Wa pili. Wa kwanza alikuwa amekwisha oa.
Ndio.
Yeye alikuwa hajaoa bado, lakini alikuwa na mchumba karibu kufunga ndoa.
Ndio.
Akaja akaniambia, nimekuja kukuambia kwamba ilikuwa ngumu kwangu kusema ndio, lakini ishi kwa amani.
Ndio.
Basi nikafurahi na moyo wangu pia ukatulia, nikakaa kwa raha. Mdogo wangu alikuwa mmoja.
Ndio.
Msichana.
Ina maana wewe ulikuwa ni watano kuzaliwa kwenye familia yenu? Ulikuwa ni mtoto wa tano kuzaliwa kwenye familia.
Mimi, yeye alinifuata.
Ndio.
Mdogo wa kunifuata. Yeye amelia mwezi mzima. Akiniona ni kulia tu. Na mimi nikijua kwamba akiniona analia najificha. Basi baadaye alitulia, akakubaliana na mawazo yangu.
Ndio.
Na yule aliniambia tulia, ilikuwa ngumu kusema ndio, lakini ishi kwa amani.
Ndio.
Na mimi pia nikapata faraja, nikatulia. Hapo imekuwa mwisho, nafuata mambo ya utawa kwa furaha, kwa sababu kule masista wananifahamu.
Ndio.
Na hasa yule nilimchagua kuwa msaidizi wangu.
Ndio.
Amenitayarishia kila kitu, sikupata shida kimaisha. Kiongozi wa watu wanaotaka kuwa watawa ni sister wa shule ambaye ni rafiki yangu. Nimeishi kwa raha.
Ndio.
Sikupata shida. Hakuna shida iliyogonga moyo wangu nikashindwa kuibeba. Na kila mara niliposikia shida nilikuwa naipeleka hapo kanisani.
Ndio.
Mpaka leo nipo. Sikujua kwamba ningeishi muda wa miaka mingi namna hii.
Miaka 70.
Tulipoandikisha usista tulikuwa wasichana 7.
Ndio.
Tulipoandikisha usista tulikuwa wasichana 7. Wawili walitoka nyumbani Kirua. Mimi nimetoka Kilema na mwenzangu mmoja ametoka Kilema, ni jirani yangu kule nyumbani. Tukawa wanne. Nani tena mmoja alitoka Pare.
Ndio.
Tukawa watano. Tulikuwa 7. Lakini wakati wa kubadilisha majina,
Ndio.
wawili walirudi nyumbani kwa ajili ya, waliambiwa na viongozi warudi nyumbani kwa ajili ya tabia zao zilionekana kwamba zitawaletea matatizo wakibaki utawani.
Ndio.
Yule mmoja akaenda kujaribisha shirika lingine, hakufaulu hata huko, alirudi nyumbani pia. Na sisi wengine tumesema 7, tulikuwa 9. Tulipoingia utawani tulikuwa 9.
Mlikuwa 9, ndio.
9.
Ndio.
Wawili wakarudi, tukabaki 7. Wale 7 tukaweka nadhiri. Tulipokushaweka nadhiri,
Nadhiri za kwanza au nadhiri za daima?
Za kwanza.
Ndio.
Tulipoweka nadhiri za kwanza zilikuwa saba.
Ndio.
Lakini wote wamekufa mmoja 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 mpaka leo akabaki mmoja tu. Huyu peke yake.
Okay. Ndio.
Walikuwa Sister Erwina, Sister Yasinta, Sister Priska, Sister Eleonora.
Ambaye ni wewe?
Eleonora Huyu.
ambaye ni wewe. Ndio.
Sister Maria Goretti.
Ndio.
Ambaye ni dada wa Sister Aquina.
Ndio.
Nani mwingine? Sister Irena.
Ndio.
Na Sister Edita. Kila mmoja amekufa kwa wakati wake, kwa wakati wake, na wote tulikuwa tumependana mpaka mwisho. Basi nimebaki hapo mimi peke yangu. Sikuwa na wazo la kuishi muda mrefu namna hii, lakini Mungu Mwenyezi amenijalia baraka ya pekee, kwa hivyo ninamshukuru. Na katika kuishi maisha ya utawa,
Ndio.
wa nyumbani wengi hawakunifahamu, hata hasa watoto wa kaka na watoto wa dada.
Ndio.
Lakini nikaja nikapata ajali hapa mwishoni, nikaanguka.
Pole sana.
Nilipoanguka sikuweza kutembea tena mpaka leo, na operesheni imeniachia kidonda ambacho mpaka sasa kinauma. Mwaka mmoja umeisha sasa.
Pole sana.
Nipo.
Ndio. Miaka
sikusikia ugumu katika maisha ya utawa.
Ndio.
Nimesikia kuelekeana na wenzangu, kupendana, kufurahiana, kusaidiana katika shida mpaka leo.
Hongera sana sister kwa miaka yako 70 ya utawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa upendo wake aliouweka kwa jamaa zangu, wakawa wamenipenda na wakutaka kuniachia niende utawani isipokuwa wamefanya sadaka.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa watawa wote niliokutana nao na nilioishi nao. Hapa hakuna kidonda. Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Sijapata sukari, sijapata presha. Na wakati nilipopimwa kwa kuangalia viungo vya ndani vyote ni salama.
Tumshukuru Mungu.
Moyo ni salama, figo, maini, sina ugonjwa ndani.
Ndio.
Isipokuwa basi Lakini tangu nilipoanguka, Huu mguu ulio haukuvunjika.
ajali. Ndio. Ndio.
Ni kama umechomoka. Mguu wa kuume ni kama umechomoka huko Mungu alikokuwa ameungia.
Ndio.
Ninavyoamua mimi. Daktari alifanya operation. Baada ya operation nimeingia huko ninakokaa sasa infirmary kwa masista.
Ndio.
Kwa masista wagonjwa. Niko mpaka leo. Sina shida nzito.
Ndio.
Naweza kuishi kwa amani.
Kwa wale mabinti ambao hivi sasa wanatamani kuwa masista, una nini cha kuwaambia?
Wanani?
Mabinti ambao wanakuwa na wanatamani sana kuwa masista.
Inanipasa nikae nao na kuwafahamu kwanza kidogo.
Ndio.
Yaani na baada ya kuwa sister na kuruhusiwa kufanya kazi kama mwalimu, Nimekaa Mengwe au Uru, nimekaa Uru, nimekaa Mengwe.
Ndio.
Hapo Mengwe ndipo nilipoumia.
Ndio.
Na nilikuwa na kazi ya kufundisha makatekista.
Ndio.
Na siku hiyo nilipoumia nilikuwa nakwenda shuleni.
Ndio.
Nikasimama kuondoa nguo iliyoanikwa hivi. Ya pili sikuondoa, nimeanguka. Hakuna chochote kilichonigusa, kilichoniumiza. Naona ni mipango ya Mungu tu.
Ndio.
Na siku hiyo walikuwa wamefanya kazi vizuri sana, wamedeki vizuri.
Ndio.
Ndipo nilipoanguka.
Nilipoanguka sikuweza kuamka, wameleta shiti, wameniweka juu ya shiti, wameninyanyua kunipeleka chumbani.
Ndio.
Kunipeleka hospitali. Lakini bahati mbaya siku hiyo hakukuwa na gari nyumbani, mpaka kesho yake ndipo nimeenda hospitali. Na mahali nilipofanyiziwa operation ni hapo Mengwe, panaitwa hiyo hospitali ya karibu.
Ndio. Hongera sana sister.
Hawa wote ni watoto wangu.
Ndio.
Hawa masista karibu wote. Karibu wote.
Ni watoto wako umewalea wewe.
Walikuja ni baada ya mimi kupewa kazi hiyo ya kuwapokea wakandidati na kuwafundisha hatua mbili za kwanza.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa na mwenzangu Sister Ignacia. Wakishamaliza ukandidati wanaingia upostulanti. Hizo ni hatua za kwangu. Wakitoka upostulanti wanaenda kwa Sister Ignacia, wanapata unovisi. Unovisi huko wanafundishwa maisha ya masiste kabisa yalivyo, miaka 2.
Ndio.
Maliza hiyo miaka 2 wanakuwa masiste tayari, wanaenda parokiani.
Ndio.
Lakini mwenzangu naye pia amekwisha fariki, Sister Ignacia. Tulifanya naye kazi. Basi hayo ndio maisha yangu. Tena nimeeleza yote isipokuwa sikuweza kuyasema kwa ufasaha.
Ndio. Ndio. Ila tumekusikia vizuri kabisa.
Sina shida.
Ndio.
Sina shida, wananiangalia, wananitunza. Ila natapata vidonda vidonda katika mguu.
Ndio.
Ambapo sikuwa na kidonda chochote mguuni, lakini tangu nilipoanguka vinafanyika, vinaisha, vinafanyika, vinaisha. Hata sasa hivi nina kidonda mguuni.
Pole sana.
Asante.
Na mtazamaji, na wewe unatusikiliza, ni Sister Elionora huyu akitushirikisha safari yake ya miaka 70 katika safari ya wito wa utawa. Ninaamini umeyasikia mengi, ninaamini umejifunza. Endelea kusalia hapo hapo kwa kuwa bado kuna mambo mengi mazuri ambayo bado tunaendelea kukushirikisha. Hii ni Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.